Sasa nakupeni sifa tatu za malakul mauti. Sifa ngapi Waislamu? Sifa ngapi? Malakul mauti ana sifa kubwa tatu. Sifa yake ya kwanza ambayo sisi wote hapa hatuitambui, nataka tuelezane kidogo, tuwekane sawa kwenye hii sifa. Watu wanadhani kwamba malakul mauti anatoka hapa anakwenda Mwanza kutoa roho ya mtu, anakwenda Singida kutoa roho ya mtu, anakwenda New York. La, malakul mauti Waislamu hatoi roho hivyo. Nimeeleweka eh? Malakul mauti hatoi roho ya wanadamu kwa namna hiyo. Malakul mauti hatoi roho ya mwanadamu kwa namna hiyo Waislamu. Anatoaje malakul mauti? Ulamaul umma, Bwana Mtume Muhammad pia akawa na hadithi anasema, kakhuwanan qad wadaa alayhi kulla shay'in. Allahu akbar. Kakhuwanan qad wadaa alayhi kulla shay'in, yani kama mfano wa meza, mtu anachukua chakula chake anachokitaka. Mmenielewa vizuri eh? Shekhe, umenielewa? Mfano wewe una meza yako umeweka mbele hapo, ukaweka vyakula vyako, mikono yako haifiki eh? Uchukui maji ya kunywa, uchukui mboga. Basi wakadhalika malakul mauti yukalibu dunya kama yukaribu adama bidirhamuhu, yani yeye anaigeuza dunia kama mwanadamu anavyoigeuza 200 yake mkononi. Sallu ala nabi. Huyu ndio Israeli. Yani usisikie Israeli kwamba ukajua kiumbe wa kawaida. Dunia anaigeuza kama mwanadamu anavyogeuza nini? Kama mwanadamu anavyogeuza nini? Waislamu, inatisha. Kumbe malakul mauti pale pale anapokaa ndivyo anavyochukua roho. Yani anaona kote, anachukua roho sehemu zote. Ila darasa nyingine, wiki nyingine nitakuja kukuelezeni kuna malaika wanaosimama kinyume na yeye, wakoje, wanafanya kazi gani zidi ya malakul mauti. Sallu ala nabi. Je, anapokuja malakul mauti, mtu anapofunguliwa hijab akamuona malakul mauti, anamuona malakul mauti katika umbile gani kama mtu mbaya, na anatoaje roho? Hiyo ni darasa ya wiki nyingine, tuseme inshallah. Wiki nyingine tutakuja kuzungumzia, nikupe historia kubwa ya idasa. Nimeweka vizuri Waislamu ili uweze kuelewa huyu malakul mauti ni nani na yukoje. Sallu ala nabi. Na anafanya mabalaa gani? Mswalie Mtume kwa taadhima. Sifa ya pili na kumalizia hiyo ya mwisho, tunamaliza darasa yetu na muda umeshatupa mkono. Sifa ya pili, malakul mauti Waislamu, yani malaika wenyewe wenzake hawajawahi kumuona malakul mauti. Nimeeleweka vizuri eh? Nimekwambia Jibril, lakini sio Jibril tu. Hakuna malaika ambaye anamjua malakul mauti kwa umbile lake.